Haleluya. Hey. Bwana Yesu asifiwe. Tunarudi katika Ufunuo sura 12. Yule nyoka anasubiria meze yule mtoto, kwa sababu yule mtoto atamsumbua baadaye. Pengine ni rais ambaye atasema hakuna korona kwenye taifa hili. Huyo si nani alikuwa mtoto?
Amen.
Kwani haumshukuru Mungu kwa ajili ya huyo kiongozi? Niliwaambia kama makanisa atafungwa, wengine yanakuja kufunguliwa ni waganga wa kienyeji. Kwa maana mizimu yote ingerudi, mapepo yote angesema ehe, makanisa yamefungwa sasa tuwashike hao watu wa Pastor Charles. Lakini ashukuriwe Yesu kwa sababu tuna kiongozi ana Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu hapa ni wasomi wakubwa, lakini shetani anataka kuwakamata mapema. Wakati tunaendelea na ibada, vijana walikuwa wanapiga pepo hapo nje. Mhubiri anaendelea, anahubiri tu. Huwa ananilaumu mchungaji hanipaki mic. Na shetani alivyokuwa amemuonea. Shetani anawajua watoto, anaelewa, kwa sababu katika ulimwengu wa roho kila kitu kiko wazi. Ndio maana vifo vingi ni vya watoto na wamama. Vifo vingi ni vya watu gani? Malaria inakula sana watoto, sio malaria ya kawaida, ni yule nyoka.